Msikilizaji, tunaendelea pale ambapo tumeishia sehemu ya tatu bila kupoteza muda. Simulizi inaitwa Unanitekenya. Ninayekusimulia mimi naitwa Gamaso au G Mzalendo. Tunasema ni mwiko kumpiga mtu na mwiko, maji hayapandi mlima. Mwaka wa 90 tatizo bana litabaki kuwa muda. Nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza kuingia kwenye channel, basi bonyeza neno subscribe, like, comment, ukiweza share, utakuwa umetisha sana. Twende sawa. Nilisoma tena ile message ya yule msichana demu wake Leonardi ambaye anaitwa Leirati. Usiku mwema hani. Aliandika kwa herufi kubwa, unajua eh? Nikaguna na kumrudishia emoji ya mshangao pamoja na emoji za viulizo. Oh, sorry jamani mai. Sio ya kwako hiyo message, nilikuwa namtumia shoga yangu ila nikakosea tu nikakutumia. Aliweza kunijibu. Okay, usijali. Niliirudisha message kwa kumjibu, then nikaiweka simu yangu pembeni. Kabla sijaiweka simu yangu pembeni, wakati huo huo mlango ukawa unagongwa chumbani kwangu. Nani? Monica. Nimekuletea chakula. Oh, Peter, mlango uko wazi. Nilimwambia dada wa kazi Monica. Akafungua mlango wa chumbani kwangu akiwa na sahani ya wali, maharage, pembeni ukiwa na samaki pamoja na kipande cha tikiti maji. Akaingia navyo moja kwa moja na kuweka kwenye sturi. Sasa mbona haukuja sebleni kula, Gabriel? Ah, nimeona watu wengi sana, ndipo nikaona jao sana pale kuja, maswali yatakuwa mengi, kutambulishana na nini, kwa hiyo ndio sababu, lakini ningekuja kula baadaye. Ungekuja kula, chakula ungekiona wapi kwanza? Kwa nini? Kwani kimeisha? Hiki chenyewe nimefanya kukufichia tu. Yaani wamekuja wageni hao, wanakula kweli kweli. Yaani mtu anakula mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu bila hata kuona aibu. Yaani aogopi hata kwamba hapa ni ugenini, afiche tabia yake wapi. Na ni watu wazima hao. Je, wangekuwa watoto? Sio mchezo. Wanakula sana. Du, hatari sana. Ila pole sana Monica, nimekusumbua mwenyewe da. Nilimjibu huku nikimshika mkono wake. Wala usijali, kawaida. Kweli Gabi, alinijibu, ndipo nikainuka na kutaka kumbusu, lakini akakwepesha mdomo wake. Kidogo tu Monica jamani. Gabi, da. Mwisho atatukuta humu dada yako. Sekunde tatu tu jamani, atatukutaje tena? Nilimwambia, nikamvuta kidevu chake taratibu na kuanza kunyonya ndimi zake. Kisha nikaanza kumbusubusu mashavuni, kushoto, kulia, nikambusu tena kwenye paji lake la uso. Kiukweli nikajikuta na enjoy tena kwa mara nyingine. Hatimaye muda ukafika wa yeye kuondoka, akawa anaondoka. Lakini alipofika mlangoni akageuka tena nyuma na kung'ata kidole chake kimoja hivi, huko ananiangalia kwa mapozi, na mimi nikaweza kumkonyeza, akaondoka. Msikilizaji, niliachana naye nikajitazama kwenye suruali yangu. Mjomba Asumani alikuwa ameshajichora kabisa Kwa sababu alikuwa amevimba misili ya anaconda. Na wakati huo suruali yangu ilikuwa imebana hivi, kwa hiyo alikuwa anaonekana kwa uzuri zaidi. Acha tamaa. Nilijiongelesha mwenyewe huku nikimshika mjomba Asumani taratibu ili aweze kupunguza munkali, kwa sababu alikuwa ameshasimama tayari. Ndipo wakati nipo chumbani kwangu tu mwenyewe nikaamua kuvua suruali yangu na kubaki na boxer. Kisha nikamtoa mjomba nje apumue kidogo. Basi bana msikilizaji, nikaanza kula chakula taratibu mpaka nikakimaliza, sambamba na maji ambayo nilikuwa nimekuja naye kwenye chupa nikayanywa pia. Sikuwa na mpango wa kuoga siku hiyo sababu nilikuwa nimeshaoga mchana. Nikasimama tu na kushusha boksa yangu taratibu ili nivae nyingine. Wakati huo dudu langu likiwa bado limesimama, limegoma kabisa kusinyaa. Maana akili yangu ilikuwa kila muda inawaza picha ya Monica, hususan makalio yake yalivyokuwa makubwa. Na alivyokuja pale nilivyombusubusu, basi da, akili yangu yote ilikuwa imeshaama, inawaza uzinzi tu. Ngoja nijilaze zangu mie. Mara nikasikia sauti ya mwanamke akiongea huku akiwa ameshaingia chumbani kwangu bila hata hodi. Kuna mtu. Niliongea nikisimama kwenda kujaribu kumzuia asiingie, lakini alishachelewa. Alikuwa ameshaingia. Hakuwa mwingine ila alikuwa ni mama mmoja, shangazi wa mume wa dada Rozi, mojawapo ya wageni ambao walikuwa wamekuja siku hiyo. Oh, kumbe kuna mtu. Mwanamama huyo alinitolea macho akiwa amesimama mlangoni, amepigwa na butwa, haamini anachokiona. Wakati huo mimi nikiwa niko na t-shirt tu juu, chini suruali yangu nilikuwa nimeshaivua. Mjomba Sumani ananing'inia tu akiwa amekazika. Niliguna, nikatafuta cha kujizibia. Samani jamani mkwe, nimekosea chumba. We Lozi, umesema chumba gani? Ona sasa mpaka nimeingia chumbani kwa mke wangu sasa. Mwanamama huyo aliongea huku akitoka taratibu akiwa amejifunga tauro tu mabegani yakiwa ameshuka mpaka chini ya magoti. Akatoka taratibu na kuelekea bafuni. Nimekwambia chumba kile pale upande wa kushoto mkwe wangu. Umeingia kipi mkwe? Si hiki cha mdogo wako sijui mwe? Pole mkwe wangu. Dada Lozi aliyokuwa anaongea kutokea bafuni alimwambia mwanamama huyo ambaye alikuwa amejifanya amepotea. Niliguna. Wakati huo nikipanda kitandani taratibu na kujinyoosha, nikihisi usingizi kwa mbali hivi. Nikawa napitia kwenye mitandao ya kijamii kidogo mpaka nikapitiwa na usingizi. Wakati huo simu yangu nikawa nimeishika tu mkononi na data iko wazi. Zzzz. Zzzz. Msikilizaji, mlio wa vibration wa simu yangu ilinishtusha sana. Nikakurupuka kwenye usingizi, nikahisi kama mdudu anataka kuung'ata mkono wangu. Basi niliweza kuitupa simu chini. Nilipoamka usingizini, kumbe ni simu. Basi nikanyanyuka ili kwenda kuiangalia ile simu. Nikawasha taa. Baada ya kuwasha taa nikaiangalia simu yangu vizuri. Kuangalia muda ilikuwa imeshafika saa 8:15 usiku.
Lakini sijakaa vizuri, TANESCO nao wakakata umeme. Ah, tafanyaje? Baada ya TANESCO kukata umeme, nilikuwa nimehisi mkojo kunibana hivi kwa sababu nilikunywa maji mengi sana baada ya kula chakula cha usiku. Uzuri nyumba nimeikalili, sina shida, ngoja nitoke niende chooni. Kwa kupapasa msikilizaji, nikawa napapasa kuelekea chooni. Hatimaye nikafika chooni. Nilikuwa nimetoka wakati huo giza totoro sana. Sioni mbele na kila mtu alikuwa ameshalala. Nikawa nafuata mlango wa chooni nikiwa nimeonyosha mkono na taratibu katika kugusagusa, ndipo nikashangaa nagusa kitu lakini kinachobonyezeka. Nikashtuka. Jamani! Nikasikia mwanamke akilalamika. Samahani, nilijibu. Nilipokaza macho, kumbe alikuwa ni yule mwanamama ambaye alikuwa ameingia muda sio mrefu chumbani kwangu. Naye alikuwa ametoka chooni. Lakini katika kuangalia nilikuwa nimemshika wapi? Nilikuwa nimemshika titi lake la kulia bila hata kukusudia. Wewe vipi? Uoni au? Aliniuliza huku akitazama kwa umakini. Ah, samahani, naelekea chooni. Jamani, mlango wa chooni sio hapa, aliniambia. Nikamwelewa, lakini nilipotaka kumpisha naye akawa anapisha. Mwisho wa siku tukaanza kupishana, nikienda kushoto naye anakuja kushoto, nikirudi kulia naye anarudi kulia. Nikasema basi nipite katikati. Kumbe na yeye naye alikuwa anakuja katikati. Ndipo akanigonga, na kutokana na uzito wake ambaye alikuwa nao na ukilinganisha alikuwa ni mnene, alinizidi nguvu na kujikuta tunadondoka chini. Wakati huo yeye yuko na kanga tu amenilalia kwa juu. Oh, samahani, nilimwambia. Samahani. Kumbe ni wewe jamani, sikukujua, aliniambia baada ya kunisogelea karibu kuona uso wangu. Sikugundua bana msikilizaji, kumbe mkono wangu mmoja ulikuwa umeshika ziwa lake la kushoto, tena akiwa hana hata kanga. Wakati huo ilikuwa imeshashuka baada ya zile kurupushani za kudondoka. Baada ya kulijua hilo, nikatoa mkono wangu haraka haraka. Kumbe naye hakujigundua kuwa yupo uchi wa mnyama, hana hata kanga, lakini alipodondoka tu naye ilidondoka. Punde si punde, punde si punde, TANESCO nao walivyokuwa na tabia mbaya wakaurudisha umeme wao. Ndipo tuliweza kujiona tukiwa tupo koridoni kuelekea chooni. Wakati huo shangazi, kwa maana ya huyo ndugu wa mkwe, akiwa hana hata nguo. Ka Gabriel jamani. Mara tulisikia mtu akitushangaa kwa nyuma. Nilipoweza kugeuza shingo, ndiko nikamwona dada Monica akiwa amesimama gizani huku ameshika mdomo wake, aamini alichokiona.
Yule mwanamama aliokota kanga yake haraka haraka na kisha akaondoka. Msikilizaji, unahisi nini ambacho kitatokea ikiwa Monica ameshuhudia kila kitu? Angusha comment yako alafu tuweze kujua nini ambacho wewe unafikiria. Mimi naitwa Gamaso OG Mzalendo, tunasema ni mwiko kumpigia mtu na mwiko maji hayapandi mlima mwaka wa 90, tatizo bana litabaki kuwa muda. Nikusii tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata notification. Twendeni final.